Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali. Jina langu ni Amina Chekanae na moja kwa moja tunaanza na muktasari wake. Licha ya kuwepo kwa biashara kubwa kati ya nchi ya Kongo na Tanzania, bado serikali ya Tanzania haipo tayari kupeleka meli nchini humo. Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya watu wa China wameahidi kushirikiana kujenga nyumba za wanajeshi zitakazogharimu dola za Marekani milioni 300. Tunaanza na habari kamili. Licha ya kuwepo kwa biashara kubwa kati ya nchi ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, bado Tanzania haipo tayari kupeleka meli nchini humo kwa kuhofia kundi la waasi la M23. Hayo yamesemwa bungeni mjini Dodoma na naibu waziri wa uchukuzi Dr. Charles Tizeba wakati akijibu swali la mbunge wa Nkasi Kaskazini Bwana Ali Kesi lililotaka kujua serikali kutoa leseni kwa meli ya MV Liemba kufanya safari zake kati ya Tanzania na Kongo.
Mzee Ali Kesi ametuomba tuangalie uwezekano wa MV Liemba kwenda Congo DRC. Ni kweli eneo lile lina biashara kubwa, lakini M23 si wako huko bado? Hatuwezi kupeleka chombo na wananchi mle wetu katika mazingira hatarishi namna ile. Kwa hivyo tunaona hiyo potential iliyoko ya biashara huko Kongo, lakini kwa hali ya sasa kwa kweli nimwombe Mheshimiwa Kesi akubali tu kwamba si salama sana kupeleka meli huko DRC. Mheshimiwa Desiderius Mpata yeye ameulizia kuhusu uwezekano wa kujenga hizi meli tatu katika maziwa yetu. Niombe tu kutumia fursa hii kurudia tena, kwa sababu jambo hili tumelisema mara nyingi hapa bungeni, kwamba serikali inao mpango na inaendelea na majadiliano na wenzetu wengi ikiwemo serikali ya Ujerumani kwa kukarabati MV Liemba, lakini serikali ya Denmark kwa ajili ya kutoa fedha za matengenezo ya hizo meli, lakini pia hivi karibuni tumeingia katika majadiliano na serikali ya watu wa Korea katika jambo hili hili ili tuhakikishe tu kwamba meli hizi zinajengwa na kukamilika kabla ya mwaka 2015 kama rais alivyokuwa amewaahidi wananchi.
Kwa upande wake mbunge wa Nzega Dr. Hamisi Kigwangalla amepinga kuunga mkono hoja na kuitaka serikali kufufua shirika la ndege la serikali ili kukuza uchumi na kuongeza utalii kwa kurahisisha usafiri wa anga.
Ni aibu kwamba Tanzania leo hii hatuna shirika la ndege ambalo limesimama. Ndege zetu hazitoki ndani ya nchi kwenda nje ya nchi, na wala hata humu humu ndani hazitoshelezi mahitaji. Sijui tatizo ni nini hapo. Ninaamini ni management tu, na ninaamini katika uwezo wako wa kuongoza Mheshimiwa Mwakyembe na wenzako pale wizarani, na ninajua hamuwezi kushindwa mkiamua kufufua shirika la ndege, kwa sababu ndege mtu ununui. Mimi nashangaa tunashindwa leo hii na Rwanda. Ndege ununui ndege yote mpya, ndege unakopa tu. Sasa kama una fursa ya kukopa ndege, kwa nini nyie hamkopi? Kwa nini? Kwa nini hamtengenezi mikakati ya kukopa ndege? Tukawa na ndege zetu, tukawa tunaruka angalau hata mkasema mnaanzisha ndege, safari ya ndege kutoka Tanzania kwenda kutua hata Guangzhou. Leo hii Watanzania wengi wanafanya biashara na China kupitia mji wa Guangzhou pale China, lakini hatuna ndege, wanalazimika kupanda ndege za Ethiopian Airlines ama Emirates ama Kenya Airways. Wenzetu hawa wana nini? Wao wanakuwa na ndege, sisi hatuna. Wakati ndege ununui mpya, ndege unaenda kwenye shirika kama Boeing, kama Airbus, unaongea nao, mnaingia mkataba, wanakukopesha, na sisi tuna uhakika wa safari. Kwa mfano uhakika, safari moja kubwa iliyopo ya kwenda tu Guangzhou na Dar es Salaam inawezekana. Lakini kwa nini leo hii hamtaki kukopa? Kama mmekosa managers, Kwa nini msitafute namna ya kufanya headhunting kwa kupitia mashirika mbalimbali ambayo yatawashauri kupata management nzuri ya ATC, wakakopa hata ndege 5 hata ndege 6, tukaanzisha safari za kwenda nje ya nchi yetu. Ninaomba hili mlizingatie, kwa sababu tukiwa na ndege yetu National Flagship Carrier, tukiwa nayo inayofanya kazi vizuri, tutakuwa na uhakika wa kukuza utalii wa ndani, lakini pia tutakuwa tuna heshima kwamba ndege yetu na sisi inatoka nje ya nchi.
Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya watu wa China wameahidi kujenga nyumba za wanajeshi zaidi ya 65,000 zitakazogharimu kiasi cha dola za Marekani milioni 300. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Bwana Shamsi Vuai Nahodha amesema hayo wakati akiweka jiwe la msingi kwenye ufunguzi wa mradi mkubwa wa ujenzi wa nyumba hizo ambazo zitajengwa kwenye mikoa 13 hapa Tanzania. Aidha, Waziri Nahodha amesema Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa wameona adha kubwa wanaoipata askari wake, hasa uchakavu wa nyumba za kuishi, ndio maana kwa sasa wana mpango wa kulimaliza tatizo hilo.
Kama mnavyoelewa, kwa kipindi cha muda mrefu sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania limekuwa na tatizo kubwa sana la upungufu wa nyumba, na kutokana na hali hiyo wanajeshi na maafisa wengi sana wamekuwa wakikaa uraiani. Sasa kukaa uraiani kuna athari mbili. Ya kwanza ni kwamba tunatumia fedha nyingi sana katika kulipa kodi za nyumba kwa askari hao na pamoja na maafisa wao. Lakini la pili tu inakuwa ni tatizo sana kwamba askari kuishi kwenye nje ya makambi kuna matatizo yake, hasa katika utendaji. Unajua askari anapokaa kwenye maeneo ya kambi anakuwa na mazoezi, utaratibu ule wa nidhamu na usimamizi unakuwa rahisi sana kwa sababu watu wako pamoja. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mheshimiwa Rais amejitahidi sana katika kulifanyia kazi jambo hili na hatimaye ameweza kuishawishi serikali ya China na tukaweza tukapata mkopo huu. Sasa nyumba zitakazojengwa katika awamu ya kwanza kwa 6,064. Kwa ujumla tulikuwa tunatarajia kupata nyumba 10,000. Kwa hiyo tutaendelea na awamu ya pili baadaye na mazungumzo ya kupata fedha kwa ajili ya awamu ya pili ambayo itakuwa nyumba zisizopungua kama 4,000 hivi yanaendelea. Kwa hiyo kwa ujumla tukifanikiwa kuzijenga nyumba hizi za awamu ya kwanza 6,000 na hatimaye tukapata hizo za awamu ya pili ambazo kama ninavyosema mazungumzo yanaendelea, tutaweza kutatua tatizo hili, tatizo kubwa la upungufu wa nyumba jeshini ambayo tumekuwa nalo kwa muda mrefu sasa. Sasa kwa haraka haraka tunaweza kusema litaweza kutusaidia kati ya 70% mpaka 80% ya tatizo ambalo tumekuwa nalo. Hatuweza kumaliza kwa ukamilifu, lakini nadhani tukifikia hatua hiyo kama nilivyosema, kati ya 70% na 80% tutakuwa tumepunguza tatizo hili. Sasa wengine watakaobahatika kuja baada ya sisi wataanzia hapo sisi tulipofikia. Nilieleza kuna mikoa kama isiyopungua 13. Kwa haraka haraka siwezi kuikumbuka, lakini tunaanza na mikoa ambayo ina matatizo makubwa sana ya nyumba, pale ambapo kuna askari wengi. Kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Arusha ni miongoni mwa mikoa ambayo tutaanza nayo, lakini kwa ujumla iko kama 13. Kandarasi wana sehemu yao, nimewaeleza. Kwanza nimesema si kumaliza kwa wakati, lakini kuzingatia utaalamu, yani kiwango hiki cha ubora wa nyumba kiwe cha hali ya juu sana. Lakini najua wakati mwingine sisi wa Afrika tuna tatizo moja, tuna tatizo la usimamizi. Si la upande tu wa kandarasi, hata sisi wenyewe tuna tatizo. Mtu anampa kazi mtu hafuatilii, haulizi. Sasa nimewambia tunacho kitengo cha usimamizi wa majengo wizarani pale, sehemu yao ya kazi iwe ni hii, waache tu yale mafaili yao waje huku, maana hili jambo ni kubwa. Kwa hiyo wawe wanafuatilia kila hatua, ili kama wanao ushauri wautoe mapema. Watu wetu hungoja mpaka majengo yamefikia hatua alafu ndio waanze kutoa ushauri. Sasa mimi nadhani utaratibu huu si mzuri. Hata mimi itakuwa sehemu yangu kubwa sana, pengine nitatafuta nafasi kama kuna uwezekano na mimi niwe na ofisi hapa. Mafaili mengine niweke, si jambo la kufanyia mchezo, kwa sababu ni jambo ambalo tukiharibu tu kidogo tutapoteza matarajio makubwa sana, si kwa wanajeshi tu, lakini mpaka kwa raia. Maana tunatumia fedha za wananchi, ni mkopo ambao hatimaye wananchi wa Tanzania ndio watawajibika kulipa. Itakuwa na gharama ya dola za Kimarekani kama milioni 300.
Na kati ya hizi Exim Bank ya China itatoa dola milioni 285 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatoa fedha nyingine zilizobaki.